Bana, mambo vipi? Director T-ROMMY tena bana, leo niko na anko hapa mapicha picha, mzee wa mapicha picha. Najua kama mnaona picha zimewaka za Clouds nyingi amehusika. Yeye ndo mmiliki wa hii kamera inaitwa ni Sony A7R2 namba 2. Watu wengi nadhani mnaifahamu hii kamera, lakini wengi wao mnashindwa kutumia hii kamera kutokana na vitu vingi, hujui setting, unaona setting mtandaoni. Sasa huyu bwana anaitumia hii kamera vizuri sana kwenye kupiga picha. Mimi nataka kujua yeye anaitumiaje, na hii naona ina lens ya G Master 24-105, focal point ni 4.0. Mzee, habari kwanza.
Shukrani.
Mnyama. Nataka kujua hii kamera wewe unaitumia kwenye video, kwenye picha?
Hii kamera mimi naitumia kwenye picha, sana sana kwenye picha.
Kwenye picha.
Sababu hii kamera ni mahususi video na rekodi, ila by professional yani mahususi kabisa ni kwa sababu ya picha.
Ndio. Kwa sababu ya picha.
Yeah.
Kwa kuongezea pointi moja ya msingi, kwa nini amekwambia ni kwa sababu ya picha? Hizi Sony ziko hizo mbili. Kuna Sony A7R, kuna Sony A7S. R ni flagship ya picha, S ni flagship ya video. Kwa hiyo that's why amekwambia inatumia kwa sababu ya picha, si ndio mzee wangu?
Yeah.
Kwenye picha ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana ukipiga picha na hii kamera tofauti ukitumia na kamera nyingine, au wewe una enjoy nini kwenye hii?
Mi kwenye hii hapa na enjoy kwenye niseme camera raw yao, yani unaitoa picha nyepesi.
Pesa sana.
Yani kama mtu wa rangi wa kuchezea rangi, yani picha yako unataka uwe na rangi yoyote, una malati, una preset zako unataka utumie, inakupa option nzuri sana. Hata kwenye kutafuta white balance. Unaweza ukapiga picha white balance haikukaa sawa, lakini ukipiga kama umepiga kwenye camera raw, ukaingiza kwenye Photoshop au ukaingiza hata kwenye Lightroom, ukataka uichezee rangi yako, inakuja unyama.
Yeah. Tumefanya kazi mimi na ofisi moja Trinity Idea. Tulikuwa tunapenda sana kutumia Mark 4.
Kabisa.
Nataka kujua autofocus yake hii na 5D Mark 4 ni kipi ambacho wewe unaona kwenye autofocus iko sawa, na ulitumia camera raw ya Canon na camera raw ya hii ya Sony.
Yeah, hii.
Mimi nisiwe muongo, Sony nimetumia kuedit kwenye video, sijatumia kwenye masuala ya kuedit picha kama jamaa alivyo, lakini kama jamaa alivyokuwa anakuelezea hapa. Hebu niambie wewe, camera raw ya Canon na ya hii Sony ulivyozoea kutumia, utofauti wake na uzuri wake na ubaya wake, alafu kutoka hapo tuelezee kwenye autofocus hii dhidi ya Canon.
Aya, tofauti ya camera raw ya hii Sony na ya Canon Mark 4. Mimi naona Mark 4 picha nzito.
Nzito sana.
Yani picha uji, yani uji wa dengu.
Unajua nini?
Yani ni nzito, ila camera raw ya hii Sony picha nyepesi.
Ya, watu wengi walikuwa wakisema hata kwenye video, watu wasemaga video ya Sony ni nyepesi kidogo.
Nyepesi, yani inapea, unaona kabisa uwe na ukungu, yani ukishoot flat unaona ni ukungu kabisa, tofauti na kama ukiweka kama cine style ya kwenye Mark 4 na Canon.
Yeah. Na Canon ana kitu anaita C-Log. Okay, kwenye autofocus vipi? Maana unajua tunakumbuka kuna music video tulipiga, tuliweka kamera kwenye gimbal, kazi yetu ilikuwa ni kwenda mbele na kurudi nyuma tu.
Kwenda mbele kurudi nyuma yani.
Hatu set focus. Tukajaga tukashoot music video ya Yaga na Swaga kama nakumbuka, tulitumia Sony. Autofocus pia ilikuwa ni best. Kwenye editing kama mtiti kipindi kile, ilikuwa Sony zinatoka toka. Hebu niambie kwenye upande wa autofocus kwanza kabla sija kwenye picha.
Upande autofocus.
Iko ipi iko sharp kati ya Canon na Sony? Wewe unaona ipi iko sharp? Kwa sababu unajua unaweza ukawa unapita chap chap, kuna sometime ina miss au wako iko vipi? Kwa experience yako wewe.
Kwa experience yangu mimi Canon autofocus yake ni nzuri, ila Canon inategemea na speed ya kadi naona.
Speed ya kadi.
Yani kama upo kwenye event hivyo unataka kupiga picha nyingi, yani Canon kama kadi yako haina speed, kuna baadhi ya matukio utakosea.
Ndio.
Kuna kitu utakosa.
Utamiss.
Ila uzuri wa Sony, Sony tu hizi mirrorless kamera zote.
Mirrorless cameras.
Yani naona kwenye autofocus kwanza inakuwa sharp na inakuwa haitegemei kadi, yani speed yako kadi yenyewe inakuwa inajigenerate, tofauti na Canon. Yani Canon naona imekaa kimanyu, imekaa manyu sana kuliko hizi mirrorless.
Kuliko mirrorless. Okay, lakini Canon ana mirrorless yake ambayo ni Sony 7R.
7R, EOS R.
Hiyo ndo EOS R ile. Ushatumia EOS R?
EOS R nimetumia mara moja.
Mara moja. Okay, kitu gani kingine ambacho kwa ujumla sasa unachokipenda kwenye hii kamera? Kwa ujumla, najua wewe ni professional by picha na video, lakini wewe unapenda nini?
General.
Pengine labda kwenye upande wa video wewe unachokipendea nini? Nakumbuka kuna material ushanipaga, umemshoot wa Masepetu, yale material nilivyokuwa nafanya rangi. Oh, wow. Unajua kitu mtu mwenye Max 3 ukimwambia hawezi kuelewa hicho kitu. Hawezi jua.
Kwenye upande wa video sema maanisha huko kuna chochote
Chochote unachoona ni ambacho una enjoy kwenye hiyo kamera. Bana, mimi kamera hii kwamba nikiwekea hizi kamera, labda nikiwekewa Canon na Sony hiyo hapo ofisini unapotoka nazo, au ukiwa mwenyewe unajisikia kuondoka na kamera gani, kipi cha ziada ambacho unachopenda kwenye hiyo kamera?
Cha ziada mimi naona inabeba preset zangu. Yaani mimi nina preset zangu ambazo hata nipige picha popote.
Mtu anajua hii ya mapicha picha.
Yani preset yani haipwai.
Haipwai.
Ndio ninachokipendea kwenye Sony.
Okay.
Hapo kwenye upande wa picha. Kwenye upande wa video Sony ukiacha hii sasa labda 7, nani 7 73, 7S, ninachokipendea flat.
Ndio. 73, 7S. Yeah. Flat picha yake bora.
Picha yake ubora wake picha yake.
Unatumia S-Log 2 au S-Log 3? Mimi napenda yes 2 kwa Canon ina dynamic range nzuri.
Natumia tu.
Alafu it easy to color grading. Lakini pia kuna mtu anapenda S-Log 3. Vipi kwenye upande wa slow motion?
Upande wa slow motion. Sasa humu ni picha sasa. Humu mimi situmiaji slow motion.
Ehe. Unatumiaga kupiga picha tu.
Natumia tu kupiga picha.
Okay, kwa mfano ushaenda kupiga picha, najua unapiga picha kwa matukio mengi. Mafiesta fiesta mmepiga sana. Kipi gani kwa kinakuzingua? Unatamani kupiga tusi kwa sababu ya hiyo kamera, kwamba kitu gani kwa kinakuzingua kwenye hiyo kamera, kwamba kitu fulani kinanizinguaga mimi.
Hizi kamera hizi ni nanilio tuseme ni luxury, hazihitaji mavumbi vumbi, hazihitaji yani kamera fulani hivi, yani nataka ushua umetoa kwenye begi unanili.
Okay. Umeweka.
Sasa sisi ndio kwenye mafiesta kwenye mavumbi, ikiingia mavumbi sana wewe mwenyewe unaanza kuona unaona mieusi.
Meusho.
Tofauti na Canon, Canon ni kazi kazi. Ndio maana kwamba ile imekaa manual sana tofauti na hii.
Yeah, kweli. Bana, umeona hiyo ni experience yake akikuelezea the way alivyokuwa anatumia Sony. Lakini tukija kwenye upande wa video, mimi kwenye video napenda sana kuedit video iliyoshutiwa na Sony. Sio over Canon, no, lakini video ya Sony it easy kwenye kufanya editing. Sijui, si ndio mzee wangu?
Kabisa.
Ukichukua video ambayo imeshutiwa movie ya Sony na movie ya Canon, movie ya Canon ni nzito kuliko ya Sony. Mfano nikupe experience moja. Kuna mtu ashanitumia material ya hii Canon EOS R5 Mark II ambayo imeshutiwa ni raw. Yale material yake yana GB nyingi tofauti na raw labda ya Sony. Sio, umenielewa? Kuna jamaa amenitumia raw ya material ya Sony Burano. Material ni nyepesi. Kuna mtu amenitumia material la Canon R5 ambao ameshoot na R5 alafu kashoot na red camera. Tena ni red, ni ile red V Raptor mpya. Material ya red, yani ukiweka kwenye timeline hivi, ukiplay ni smooth, tofauti na tuseme na nini na Canon, tofauti na Canon.